Nadhani wewe ndo mama yake Rugenzi.
Ndio mimi.
Nashukuru kufahamu. Sasa mama, nimekuja uzungumze na mwanao. Umkanye mwanao. Tena umpe salamu zangu. Kama hawezi kumridhisha mke wake kitandani, kama hajui jinsi gani mke wake ammalize kitandani, naomba umpeleke kwa walimu. Huyo mkamwana wako akome kumfuatilia mume wangu. Huyo mkwe huyo sitaki hawe na mume wangu. Na kama mwanaume mpeleka jando nani kwenye nani hospitalini kwenda kutailiwa, hakumpeleka katika nani huko jandoni huko kumpeleka polini, ndio maana anasumbua sumbua mke wake amalizi. Sasa naomba amwambie akome. Sawa mama? Nimekuja kistaarabu leo na nakuheshimu kama mama yangu. Lakini nikija safari nyingine nitakuja kivingine. Na wewe mkwe wako huyo mwenye mwili kama kijiti nitakuja kumvunja.
Naomba ukomee hapo.
Usinikomeshe mama. Yaani huu ujumbe ukufikie kama mama mzazi, sema na mwanao. Umfundishe jinsi gani inatakiwa mwanaume hawe amlizishe mkewe. Mkewe hatulie humu ndani. Nina uchungu kama mke.
Nimekwambia uishie hapo. Usinitafute maneno na usinitafute upande wa pili. Nimeshakwambia hivi, Rugenzi hana akili timamu. Na mimi ningekuwa sijafundwa nisingeweza kumzaa Rugenzi.
Wewe mama, sikiliza, kuzaa sio kufundwa. Wangapi wanazaa tu ovyo miaka 12, miaka 13 anazaa.
Nasemaje? Naomba unisikilize. Haya maneno kamwambia Rugenzi, sio mimi. Mtafute Rugenzi, hamtafute mke wake, sio mimi.
Mimi nina uchungu wa mke na nimechezwa na ujua, najua jando la mume wangu. Najua thamani ya jando upo, na ndio maana mpaka hii leo niko kwenye ndoa. Kwa hiyo naomba tuheshimiane, ongea na mwanao. Sio na mwili mkubwa vile, kazi ya kunyanyua vyuma tu kitandani hakuna kitu. Na kalisi nini yule? Maana mimili kama maputo vile.
Kwamba uondoke.
Nitaenda kwa muda wangu unaotaka, sio kwa kidole chako. Huwezi kuninyoshea kidole hivyo.
Naomba utoke ndani kwangu.
Naomba ujumbe ufikishe kwa mwanao. Mwenye mwili kama roboti, kumbe wa kulisi goigoi mkubwa mpumbavu.
Samahani wa kuchelewesha. Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia. Na wewe pia pole. Ujio wangu huu ni mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja nikazungumza na mama, lakini nahisi kama ujumbe wangu haukufika. Na ndio maana nimerudi tena. Nashangaa mke wako bado anamsumbua bado mume wangu. Bado anamfuatilia mume wangu, ndio maana nimerudi tena. Unaonekana wewe ni mwanaume mwenye kipato, mwenye pesa zako mjini. Una hadhi, hata ukitoka nje unaonekana ni mume wa mtu. Lakini nashangaa mke wako kwa nini hariziki au hamtoshelezi? Hariziki mpaka anahangaika na watu wa library. Yule ni mume wangu mimi. Hivyo mimi najua maisha yetu mimi na yeye mimi ndo nayajua. Hata huo msingi wenyewe wa library nimempa mimi. Sasa nashangaa anahangaika na nini? Yaani kikubwa ulichofeli wewe kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi kwenye mke umefeli. Ukufanya uchaguzi sahihi katika swala la mke. Wakati unahangaika kuchagua, sio kutuona sisi watu wenye hadhi zetu, watu wenye heshima zetu mjini, ambao tukikaa tunaweza tukaendana. Mtu kama mimi. Niangalie. Tunaendana, mwanamke mwenye heshima zangu, mwenye stara yangu. Hukuniona? Nashangaa hapo ndo umechemsha. Ila kikubwa ni kwamba ujumbe wangu nahisi utafika. Tena utaufikisha sehemu sahihi. Naomba umwambie mkeo aachane na mume wangu. Hilo tu. Kwa heri na asante.